Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaendelea na kipindi chetu. Tunapata elimu kutoka kwenye kisa cha Nabiullahi Ibrahim na mwanawe Ismail alayhi assalam. Kimezungumzia kisa mambo ya maadili. Maadili yamemomonyoka hivi sasa, adabu hakuna, heshima hakuna. Nabiullahi Ibrahim ametufundisha adabu, jinsi gani ya kuishi na mzazi, awe amepatia awe amekosea, na sisi tukaupatia hapa hapa. Tuwaambie nyinyi kizazi chetu, kizazi kipya, kwamba dini yetu inatakaje, dini yetu inatakaje. Tukazungumza mambo yanayohusiana na heshima, kwamba ukiyafanya haya utakuwa una heshima kwa mzazi, ukifanya hivi huna heshima kwa mzazi. Tukataja baadhi ya mambo mengi ambayo tuliyojaribu na sisi kwa kuwapa mitihani, kwa kuwauliza, je, mnaelewa? Alhamdulillahi rabbil alamina, mmejibu vizuri, mmeelewa somo. Tunaendelea tena. Naam, jambo jingine wanangu, jambo jingine ukilifanya ambalo ukilifanya utakuwa umemkosea mzazi ni kufanyaje? Ni hili linalofuata hapa. Kufanyaje? Anasema itharatul mushkilati amamahuma, kuamsha matatizo mbele ya wazazi wako. Wazazi wamekaa, basi wewe ndio unalianzisha pale kuleta vurugu, kuchokozana na wenzako, kuleta fujo nini. Unapofanya hivi unakuwa umewakosea wazazi wako. Ndivyo sivyo? Tunatakiwa tuwe na adabu. Jengine, dhammu lwalidaini inda nnas walqadah fihima, kuwasema vibaya wazazi wako, hata kama wakukusomesha, hata kama wamekukosea jambo fulani, usiwaseme mbele za watu. Ukiwasema utakuwa umefanyaje? Umewakosea wazazi wako. Jambo jengine, kuwatukana wazazi wawili. Kuwatukana wazazi wawili ni jambo ambalo halifai. Kuna mtu ambaye anaweza kumtukana mzazi wake? Mbona sisi tunasema kwamba kuwatukana wazazi wawili ni kosa kubwa sana na ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa sababu mmekuja hapa tuwape elimu. Allamani jaddi baba Kiruwasha, elimu ninayowapa ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi ambayo inasema hivi: minal kabairi shatimu rajuli walidaihi, ni katika madhambi makubwa mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Mtume akaulizwa, wa hal yashtumu rajulu walidaihi, je, inawezekana mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Yani waliuliza kwa mshangao kwamba inawezekana kweli mtu kuwatukana wazazi wake wawili? Mtume akasema naam, ndiyo. Akazungumza ni vipi mtu akifanya atakuwa amewatukana wazazi wake wawili. Yasubu aba rajuli fayasubu abahu, ni vile mtu kumtukana baba wa mwenzake. Ukimtukana baba wa mwenzako na wewe utatukaniwa babako. Mwenzako ukimtukania babake, si ni hata kutukania babako, ndio umemtukana babako. Fayasubu ummahu wa yasubu umma, alafu mtu anamtukania wayasubu ummahu, anamtukania mtu mamake, fayasubu ummahu, na yule mwenzewe naye anamtukania mama yake. Huku ndio kuwatukana wazazi wawili. Kwa hiyo usiwatukane watu ukawatukania baba zao, ukawatukania mama zao, na wewe utatukaniwa mzee wako, utatukaniwa mama yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa wewe umemtukana mzazi wako. Min alkabair, ni katika madhambi makubwa, na watu wanayafanya sana, hawafanyi. Yaacheni na mwambie wenzenu waache. Na nyinyi wajukuu zangu mnaonisikiliza, mnaoniangalia kupitia kwenye majumba haya, myapate. Si watoto wadogo tu, hata watu wazima. Watu wazima nao pia ni watoto, nao wamezaliwa pia, wasifanye tabia hizi. Awe ustadhi, awe shekhe, awe profesa, awe mbunge, usimtukanie mtu mzazi wake na yeye atakutukania, utakuwa umemtukana mzazi wako, unapata madhambi. Naam. Jengine ukilifanya umewakosea wazazi wako wawili ni lipi? Ni hili lifuatalo hapo, idkhalu lmunkarati lilmanzil, kuingiza vitu visivyofaa nyumbani, vitu vya haramu. Ukaja mambo ya miziki, masidi ya mapicha ajabu ajabu, ukaja nayo nyumbani pale, unakuja wewe mwenyewe utaharibikiwa na utawaharibu na wengine pale nyumbani, wazazi wako utawakera, umewakosea wazazi wako. Jambo jingine, muzawalatul munkarati amama alwalidaini, kucheza au kufanya munkari mbele ya wazazi wawili. Wazazi wamekaa hapo, kuna pigwaji mziki, watipuka tipuka hapo. Kuvuta sigara mbele ya wazazi, kunywa pombe mbele ya wazazi wanakuona. Msifanye wanangu hivyo. Kisa kinataka tuwe na heshima na wazazi wetu wawili, sawa eh? Kuwatia hila, yani wazazi wawili, kuwapunguzia hadhi yao, yani kwamba wazazi wako wana hadhi kubwa, wewe unafanya jambo kiasi kwamba mpaka wazazi wako wanakuja wanadharaulika. Msifanye namna hiyo. Alafu vile vile kuwaingiza wazazi katika matatizo, kuwaingiza wazazi katika nini? Katika matatizo. Unakwenda kucheza makamari kwa mambo ya haramu, unadaiwa hela za watu, tena umebanwa vurugu, mpaka mambo yanakuja nyumbani, wazee ndo walipe deni lile, unawaletea tabu. Au umefanya mambo madudu, haupo, unakuja kukamatwa, mzazi wako anasumbuliwa huko. Unawakosea wazazi wako wawili. Ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu sana. Kukaa nje muda mrefu, wazazi wamekaa nyumbani, hawana mtu wa kumtuma, wewe umekaa vijiweni unakula story tu. Sasa baba ndio ende yeye dukani au mama ende yeye dukani, aje akupikie, akuandalie chakula, wewe umekaa tu unatia story huko. Huku ni kuwakosea wazazi wawili. Mmesikia wanangu? Msifanye hivyo. Naam. Al-ithqalu alaihima bikathrati talabati, kuwapa uzito wazazi wawili kwa kuomba vitu kila siku. Baba nataka hiki, nataka kile, baba nataka kile, nataka hiki, na vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Saa nyingine wewe ni kila unachoona unakitaka, kila unawapa uzito wazazi wawili. Kwa hiyo wanangu, kisa chetu kinatufundisha tuwe na adabu na wazazi wawili. Tumwangalie Ibrahim alayhi salam alivyomfanyia mzazi wake. Kama tulivyosema mwanzo, mzazi alikuwa anafanya mambo mazito sana. Kwanza anachonga masanamu, pili anauza masanamu, tatu anaabudu masanamu ambayo hayafai kuabudiwa. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mnajua sababu ya kuteremshwa sura hii eh? Mtume wetu Muhammad alipokuja aliambia watu wasiabudu masanamu, wamwabudu Allah mmoja. Wale watu wakamwambia, hebu tusifie huyu Mungu wako unayetaka wewe tumwabudu mpaka tuache kuabudu masanamu yetu. Sif lana rabbak, sisi miungu yetu ndio hivyo kama unavyojua. Sasa tuambie miungu yako, amin zabarjud, amin dhahab, amin fidda, amin yakut. Imetengenezwa kwa dhahabu, kwa fedha, kwa zabarjud au kwa yakuti. Sisi miungu yetu tumetengeneza mengine kwa dhahabu, kwa mawe, kwa na nini, fedha nini. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, akawa sura ile, akamwambia Muhammad, kul, waambie Muhammad au makafiri mushirikina, huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusudiwa kwa haja zote. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakikuwa ni mfano kwa kitu chochote, maana hakufanana na kitu chochote. Huyu ndio anayestahiki kuabudiwa. Yasma wa yara, anasikia na anaona na ana uwezo mkubwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah akitaka kitu anasema tu kuwa, kinakuwa. So wewe mpaka uchukue sijui uchukue karatasi uandike ufanye hivi nini. Allah anasema tu kuwa, kinakuwa. Bani Israeli waliambiwa na Allah, baadhi yao Bani Israeli waliambiwa kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani, wakageuka manyani. Kwa hiyo huyu ndo anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huyu ndo anastahili kuabudiwa. Tumesoma katika kisa hiki cha Ibrahimu kwamba Allah anastahili kuabudiwa, Allah ndio kila kitu, alafu heshima kwa wazazi. Ndio maana Ibrahim akafanya vile, pamoja na kwamba dhambi ambayo ilikuwa ikifanywa na mzazi wake ni dhambi kubwa mno, lakini alikuwa na adabu. Mzazi wako kila atakavyofanya hatuweza kufanya dhambi kubwa kama ile la kutengeneza masanamu, kuuza masanamu na kuabudu masanamu, lakini wewe unakuja unamkaripia. Mwambie vizuri, kama baba haswali, mwambie baba, mbona uswali? Mimi sifurahi baba, nataka uswali baba, Mungu hapendi. Taratibu. Mama, mbona uswali mama? Unamwambia taratibu. Sawa jamani, Ndivyo kisa kinavyotufundisha. Jambo jingine ambalo tunalizungumza hapa, ukilifanya utakuwa umewakosea wazazi wawili. Ni jambo gani? Ni hili linalofuata. Ni kufanyaje? Hajruhuma wa tarku birrahuma au birrihima, ni kuwahama wazazi ukawakimbia nyumbani, kwamba wazazi wana kero sana hawa. Hawa wazazi wana kero sana. Hili ni jambo ambalo halifai kwako wewe. Nadhani kutokana na muda, hebu tuende mapumziko kidogo, alafu tukirudi hapa tuendelea na kipindi chetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wanangu, wajukuu zangu, tunaendelea na kipindi chetu. Sehemu inayokuja ni ya maswali na majibu, lakini hebu tusome kipande hiki ili tuchanganye maswali yawe pamoja na kipande hiki tunachokisoma. Kisikilize kwa makini. Hajara Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam min baldatihi Kanaan bil Iraq ila Falastin baada an taraka qaumahu alladhina kafaru billahi wa abadu al-asnam. Alihama nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim kutoka kwenye mji wake wa Kanaani, Iraki huko, akaenda Palestina baada ya kuwaacha jamaa zake ambao walikuwa wakiabudu nini? Wakimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu walikuwa wakifanyaje? Wakiabudu masanamu. Parudie, pasikilizeni vizuri hapa, kuna kitu hapa tunasoma, mtaniambia tunajifundisha nini katika sehemu hii hapa. Hii sasa utapata pipi swali hili hapa, utapata pipi hili. Mtume Ibrahimu alayhi salam alitoka kwenye mji wake wa Kanaani, alihama kutoka Kanaani Iraki huko akaenda Palestina baada ya kuwaacha jamaa zake ambao walikuwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu na walikuwa wakiabudu masanamu. Narudia tena, Ibrahimu alayhi salam alitoka huko mjini kwake ambao kwao alikuwa akikaa huko kwenye mji wao wa Kanaani ambao uko Iraki, akaenda Palestina ambao ni Falastini, akawaacha jamaa zake huko ambao walikuwa wanamkufuru Mungu, wanaabudu masanamu. Katika kipande hiki wanangu pamoja na wajukuu zangu, huyo Ibrahimu kuondoka kwake kule Kanaani kwa watu ambao walikuwa wanaabudu masanamu, wanamkufuru Mungu, akaondoka akaenda Falastini. Hapa tunajifunza kitu gani hapa? Chemsha bongo mwanangu, nipeni raha wanangu. Tunajifunza nini? Mwalimu yule pale amenyosha kidole kwanza. Naam, mpe,
Ismi, jina langu.
toa sauti baba, usiogope.
Ismi, jina langu Ramadhani Yusufu Ismaili.
Naam,
Najmul Maarif Islamia uliopo Ukonga Mazizini.
Naam.
Tunajifunza tusiabudu masanamu, tumwabudu Allah mmoja.
Tusiabudu masanamu.
Tumwabudu Allah mmoja.
Haya, swali umejibu lakini lishajibiwa hili. Tunataka tunajifunza nini katika, kuna kitu hapa tunajifunza, ndio nataka nyinyi mkitoe hiki kitu. Ni kitu gani? Naam. Tunajifunza nini hapa? Naam mwalimu.
Ismi, jina langu Lukman Amur Saidi.
Amuri vipi? Mbona kimya Sheikh? Ha? Amuri kaa bwana, umeshindwa Amuri. Amuri umeniangusha. Naam, nani? Sheikh. Watu wako kimya.
Ismi, jina langu Abdul bin Rajab, ninasoma madrasa ya Najmin Maarif Islamia iliyopo Konga Mazizini. Nimejifunza kuabudu masanamu ni kumkufuru Mungu.
Sawa. Umepatia, lakini kuna kitu hapa tunakitaka. Ametoka Kanaani huko, amewaacha jamaa zake wanaabudu masanamu, akatoka kule kawaacha jamaa zake, akaenda zake akahamia Palestina huko. Kitu gani tunajifunza hapa? Naam. Mama pale.
Ismi, jina langu Swabra binti Hamad, nasoma katika chuo cha Najmul Maarif Islamia kiko Ukonga Mombasa Mazizini. Najifunza kwamba Mtume Ibrahim aliondoka pale kwa sababu alikuwa hakuwa haabudu masanamu na wale majamaa zake walikuwa wanaabudu masanamu.
Kwa hiyo alifanyaje?
Aliondoka,
Kwa sababu alikuwa wanaabudu masanamu. Kwa hiyo alikuwa hawapendi wale.
alikuwa yeye ndo alikuwa haamini kwamba watu kwamba alikuwa haamini kwamba masanamu yanaweza kuwafanya watu wakawa na maisha mazuri,
Sasa nataka nikuulize tena, mama, umekuja vizuri. Kwa hiyo pale aliondoka kwa sababu wale watu walikuwa ni watu wazuri, ni watu wabaya.
watu ambao ni makafiri wabaya.
Kwa hiyo ni watu wazuri, ni watu wabaya. Kwa hiyo watu wakiwa ni wabaya, wewe unatakiwa ufanyeje?
Utabidi uwanyooshe katika njia kwa ambayo watu wanaweza kuwa katika jamii nzuri.
Sasa ameondoka, amewaacha pale, hajawanyoosha. Amekosea, amepatia. Hebu tulie, sikuulizi wewe. Amekosea, amepatia.
Amepatia.
Amepatia kuondoka. Kwa hiyo wale amewakimbia watu wabaya. Sasa unajifunza nini hapa?
Najifunza kwamba Mtume Ibrahim alikuwa hataki kuabudu masanamu.
Umejitahidi sana, lakini kuna kitu kidogo tu, yani mwanangu, nani ataweka sawa? Ukaweka njia. Nani ataweka sawa? Nani ataweka sawa? Ha, Sheikh. Alafu wewe unanyamaza, usinyamaze, sio zungumza moja kwa moja. Aha.
Ismi, jina langu Idrisa Saidi,
Chemsha bongo, yani kitu kikwazi kabisa. Aha.
natokea Najmul Maarif Islamia Mazizini, Konga Mazizini.
Jibu.
Alikimbia kwa sababu wale makafiru waliwanyoosha.
Eh? Sheikh bwana Idrisa sio nani bwana? Maalim hapa. Hamna kucheka.
Ismi, jina langu Ramadhan bin Abushiri, nasoma katika madrasa Najmul Maharifa iliyoko Ukonga Mazizini.
Aha.
Nabii Ibrahimu alipoondoka pale alikuwa anataka kuwalingania watu wasiabudu masanamu bali kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa kwa nini aliondoka kule? Wale watu walikuwa na nini? Wana tabia gani? Kwa nini si angewalingania tu kule, mbona aliwaacha?
Walikuwa
Asante bwana. Umejitahidi. Naam. Kina mama naona vidole vime.
Ismi, jina langu Ahmad Amur Saidi, natokea Almadrasatu Najmu Maarif Islamia, natokea Ukonga Mazizini. Aliondoka kwa sababu alikuwa ameshawa walingania Waliendelea kuabudu masanamu.
Asante. Hebu nisikilizeni vizuri. Ibrahim alayhi salam aliondoka kule. Wale watu walikuwa wanaabudu masanamu, hamwabudu Allah. Watu wanaabudu masanamu ni watu wazuri, ni watu wabaya? Sasa yule akaondoka kule akaenda Palestine. Kule Palestine aliona kwamba kuna watu wazuri au kuna watu wabaya. Kule alikohamia, ameondoka huku na watu wabaya, akaenda kule kwenye watu wazuri. Kule kwa nini alihamia kule? Kwa sababu kuna watu wazuri. Sasa hapa tunajifunza nini? Ibrahimu kwa nini ametoka kule akaenda kule? Tunajifunza hapa kitu gani?
Ismi yangu Abdul Rajab, natokea katika madrasa ya Najmin Maarif Islamia iliyopo Ukonga Mazizini. Aliondoka
Kaa vizuri.
kwa sababu huku walikuwa wanaabudu masanamu na kule Palestine walikuwa wanamwabudu Allah.
Swali limeshindikana. Yaani mmeshindwa na swali hili. Naam mama. Liko wazi kabisa, huyu Mdigo ameliweka vizuri, ameshindwa kidogo tu. Lakini kaliweka wazi kabisa mama. Naam.
Ismi, jina langu Samira Mohamed, nasoma madrasa ya Najmul Maarif Islami iliyokuwepo Ukonga Mazizini. Nabii Ibrahim aliondoka kwa sababu watu wote wa jamaa zake wote walikuwa wanaabudu masanamu, yeye peke yake ndio alikuwa anamwabudu Allah.
Mama bado hujajibu mwanangu. Nani jamani? Ehe. Nani atajibu? Sheikh. Arudia tena maalim.
Ismi, jina langu Ahmad Amu Saidi Alnajimul Maarif Islamia Ukonga Mazizini. Aliondoka kwa sababu alishawalingania, lakini hawakupenda kufuata dini ya Mwenyezi Mungu, waliendelea kuabudu masanamu.
Hebu nisikilizeni. Kwenye watu wabaya na kwenye watu wazuri unatakiwa ukae na watu gani? Kwa hiyo Ibrahimu alitoka kwa watu wapi? Akaenda kwa watu. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tunajifunza nini hapa? Tusikae na watu, tukae na watu. Sasa mko mnashindwa kitu gani? Hebu sema tusikae na watu.
Tusikae na watu wabaya, tukae na watu wazuri.
Hapa ndio tunachojifunza kwa Nabii Ibrahimu kwamba tusikae kwenye watu wabaya, waona watakuharibu, ondoka. Umefanya mambo yote lakini haiwezekani, ondoka, nenda kwa watu wazuri. Tutakuja kutoa hadithi baadaye ya kuhusiana na swala hili. Kwa leo inshallah tutaishia hapa, tutakutana katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.